Punga mkono namna hii, tusalimiane wote mpaka kule mwisho wanaosikia tuone mikono, hata kama CCM walipunga mkono. Najua hamwezi kukosekana hapo. Uongo kweli? Mko salama? Mko vizuri? Peoples, nimefurahi kuwaona. Ndugu zangu abananchi ba Sirari, leo ni siku maalum sana kwetu. Watu wote kutoka jimbo la Tarime vijijini, hata mzee Tindo na akurwe iguru nyanungu morochano, ninawashukuru sana. Nimefurahi kwa jinsi ambavyo mmejitokeza tangia asubuhi kukurwa hicho tumekuwa moja, na leo tunahitimisha hapa. Mimi hapa ni nyumbani na nimezungumza na nyie mara nyingi. Leo nimekuja rasmi kuambia kwamba ninawashukuru kwa jinsi mlivyoniombea, kwa jinsi mlivyoniweka kwenye mikono ya Mungu, na safari yetu imekuwa nzuri, tumefika hapo tulipo. Na safari hii inaendelea. Safari hii inafanya nini? Tunahitaji kuwa wazima na tutafika juu kabisa kule, ili Sirari na yenyewe iwe na kiongozi anayetoka juu kwenye taifa letu hili. Nimefurahi mno. Kwa hiyo leo ni siku inonichiri muntu ere amatai, twende tukafanye kazi ya nchi. Na tutafanya hiyo kazi bila uoga, bila hofu, kwa sababu tusifanya hiyo kazi, iko siku watoto wetu watasoma historia ya nchi yetu kama leo tunavyosoma historia ya kina Chifu Mangungo walivyouza mali za watu wao kwa kupewa goroli. Iko siku watoto wetu watakuja kuangalia mambo yaliyokuwa yanajitokeza kwenye macho yetu, mbele ya macho yetu. Watafumua makaburi yetu na watachapa viboko mifupa yetu, kwa sababu tutaonekana hatukuwa na akili kabisa. Mimi siko tayari kuwa sehemu itakayolaumiwa na kizazi kinachokuja kwa sababu hatukutimiza wajibu. Niko tayari jina langu lisomeke kwamba Heche alitimiza wajibu, watu wengine walimwangusha. Na hiyo kazi mimi na Tundu Lissu tutaifanya. Hiyo kazi tutaifanya mimi na Tundu Lissu na viongozi wengine wote wa chama chetu. Mmewaona hapa viongozi. Njoo Mahinyila, njoo Dua, njoo wote hapa, wakina Bobu, njoo vijana wale wote, njoo hapa. Njoo, njoo, njoo Deogratias. Njooni wote. Eliza njoo na wewe. Wakulia wamekupenda sana, wamesema wataacha ng'ombe 100 hapa. Hawa vijana hawa hapa wote mnaowaona wamesoma, wana degree. Bobu ni mwanasheria ana degree, huyu ni msomi, huyu ni msomi ana degree, huyu ni wakili wa mahakama kuu ana degree na amesoma law school, Dickson Matata. Huyu ni wakili, huyu ni daktari wa binadamu. Hawa wote ni vijana wasomi, na angalia umri wao. Katika umri huu wa ujana, Biblia inatuambia ndio umri ambao kichwa cha binadamu kinafikiria zaidi, kinatenda kazi kwa haraka sana. Hawa ndio wako mbele yenu, wanaomba uongozi wa nchi hii wabadilishe maisha yenu, kwa sababu hawa wana kesho nyingi. Unaniona mimi nina miaka 45, counterpart wangu ana miaka 86. Anakuambia wewe umpe nafasi abadilishe maisha yako, yeye ana miaka 86. Kichwa hakiwezi kufikiri, ni kusinzia tu. Ukiangalia safu ya uongozi wa CCM kwa ujumla, average ni miaka zaidi ya 70. Hawa ukiangalia average yao ni miaka 20, 25, 30 au 40. Ni watu wanafikiria kesho zaidi, wanataka nchi yetu iwe sehemu bora zaidi. Wakikaa kwenye kamati kuu hawa wanakesha, wanahangaika kwenye vichwa vyao kuhusu maisha yenu.
Ndio maana tuko hapa, hawalipwi pesa, lakini hawachoki kutaka kuona nchi hii ni sehemu bora. Ninawashukuru sana kwa jinsi mnavyojitolea, na nataka niwahakikishie kama kiongozi wa chama, tutatumia ujuzi wenu na akili zenu ili kuhakikisha nchi hii inabadilika. Ndugu zangu abantu ba Sirari, mabadiliko ya nchi hii hayatakuja kwa ndoto, yatakuja kwa sisi kufanya kazi na kujitolea. Huwa ninasikitika sana hano nacha hano eti ndatebwiga umuntu umwi kibaka ambaye hakuchaguliwa na wananchi ana terrorize Sirari nzima. Alafu iga muye marantemirisi murambuliga yekimugutuna mukore timumanyire kino mugakora mulisho uyo ili kama mtaonewa mimi nisimamie sasa. Hebu sikilizeni bana, kama hataki kuwaheshimu wananchi tutamlazimisha waheshimu. Ndio maana mimi siwezi kuonewa mimi hata na rais, kwa sababu najitambua na najisimamia. Inakuwaje mnakubali kuonewa na mtu ambaye hakuwachagua? Polisi wamecompromise, ni kweli. Mihayo ambaye yuko hapa kwa miaka mingi, usitegemee Mihayo akupe haki wewe. Mihayo ni mwana CCM, anafanya kazi ya CCM. Na Mihayo huwa kila siku anasema yeye kazi anayofanya ni ya CCM. Na yeye anafikiri hiyo ni sifa kubwa sana, kwa sababu hajui kwamba mabadiliko haya yanatokea muda ambao hujategemea. Yaani huyu huyu Heche unayemdharau kesho pap yuko pale juu na bado uko kwenye upolisi na unakutana naye hivi. Ndio maana huwa tunataka watu watende haki wakati wote. Mwalimu Bujiku Sakila aliwahi kuwa naibu waziri wa elimu. Alikuwa anafundisha shule kule Songea. Akahamishwa kuja Mogabiri Sekondari. Alipokuja Mogabiri Sekondari, familia yake ikabaki kule kwa sababu wakati ule usafiri ni mgumu sana. Akaja kujiandaa kuripoti, akafate familia. Mwalimu mkuu mpya aliyeenda pale, ile familia inamwambia tuachie hata chumba kimoja tujihifadhi ili mzee akisharudi atuchukue twende. Akawatupia vyombo nje. Watoto wa Mwalimu Bujiku Sakila wakalala nje, wakanyeshewa mvua na nini. Miaka ikapita, miaka kadhaa. Bujiku Sakila akaenda akagombea ubunge, akawa mbunge, akateuliwa kuwa naibu waziri. Siku moja kikao cha maheadmaster kikaitishwa Morogoro. Mgeni rasmi Bujiku Sakila, naibu waziri. Yule mwalimu yumo ukumbini, uliyemfanyia unyama. Bujiku akamwambia mumuweke sehemu ambayo mimi nikiwa pale nimekaa tuwe tunaonana hivi. Hakuongea chochote. Yule mwalimu alizimia, amekaa kwenye kiti. Yaani kila akiongea Bujiku anamwangalia hivi. Yaani anamwangalia sasa anajiuliza hivi ni, sijui kwenye kichwa chake yule mwalimu alikuwa anawaza nini. Akazimia, wakampeleka hospitali. Maana yake ni nini? Usitendee mtu ubaya ukifikiria kwamba huyu ni yule fulani naye mfahamu tu, haendi popote. Ya Mungu mengi. Ya Mungu mengi. Sikutaka kusema hili jambo, lakini nimeumia sana nilipomsikia mwenyekiti wa jimbo anazungumza kuhusu kijana huyu anayelindwa hapo na Mihayo. Na Mihayo, hii ni mara ya mwisho nakwambia. Hii Sirari wamepita watu wengi sana. Alikuwepo mtu hapa anaitwa Mamba. Miaka hiyo mimi nasoma shule ya msingi, naye alipita, aliondoka. Hatukae hapo miaka 20 unalindwa na mtu yoyote. Mihayo utaondoka, lakini sisi tutakufa, tazikwa hapa, ni kwetu hapa. Kwa hiyo tafadhali sana bana, usilinde vibaka, unaonea watu wengine, na ukitaka mimi nitakuanika. Na sasa hivi huna uwezo wa kunifanya chochote. Hapa nilipofika Mihayo, ukinigusa kelele yake ni balaa.
Yaani ni hatari. Na ndio mambo ya Mungu hayo sasa. Ulishiriki hapa ukaiba uchaguzi wangu, ukaleta fujo, umefanya nini? Sasa mimi ni makamu mwenyekiti wa Chadema bara nchi nzima. Na niko hapa Sirari sasa. Na lazima unilinde, nikitoka hapa uniongoze naenda nyumbani. Hilo ni jambo dogo nilitaka kusema kwa sababu ya dhuluma. Haya mambo ya dhuluma yananikera sana. Hebu fikiria hivi, kwa mfano, mzee kama Dr. Slaa, mzee wa miaka 76, amekuwa mbunge miaka 15, amekuwa katibu mkuu wa Chadema, amekuwa balozi, unamkamata kesi ambayo ina dhamana, unatumia mahakama kumkandamiza. Yule mzee kwa umri wake, mimi nimeenda kumuona Segerea, ni mzee sana, miaka 76. Hivi akikufia Rais Samia, unamtoaje? Unawaambiaje watu kwamba amekufa tu, kifo chake natural? Wewe umemshikilia ndani. Leo ukaamka wakakwambia Dr. Slaa is no more akiwa gerezani. Unamtoaje? Unawaambiaje Watanzania? Kwa haya mambo haya sisi wengine tunayasema ili watu wajue kwamba uonevu ni kitu kibaya. Hebu fikiria wewe ukionewa. Na huu uonevu ndio unaendelea matabaka kwenye nchi hii. Kuna watu ambao wakikosea hawaguswi, wengine hawajakosea wanaguswa. Matabaka kwenye matibabu, matabaka kwenye elimu. Elimu anayosoma mtoto wako sio elimu anayosoma mtoto wa waziri. Matibabu unayotibiwa, ukienda kituo cha afya tulichokiacha hapo, kunguni tupu, hakuna madawa. Alikuwa anazungumza hapo wakili Matata, anasema mama endihikire zamani omuntu nagatuniri kuibora endi muhinana kwa sababu hakukuwa na operation. Uongo kweli? Leo Mungu kwa sababu Mungu, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu akawapa watu maarifa ya namna ya kukora mkungu, wanamfanyia operation. Umeona harusi bwenda yanga kuinana omuntu. Leo endihikire mimba imefika uchungu, mtu analeta mtu mwingine duniani, ameenda hospitali hawezi kujifungua, wanamwambia wanahitaji hela ya gloves. Amempigia mkuu wa mkoa simu, mkuu wa mkoa anamwambia kamwambie mme wako kama huna hela ya gloves, nenda mwambie mme wako akufanyie operation atoe mtoto. Alafu huyo mkuu wa mkoa amesema hivyo akiwa kwenye jukwaa la serikali, aragi senti ya mtu maskini ambaye unalipa kodi, gari anayotumia ni kodi yako, aminere akangere. Anatoa hiyo kauli, alafu mpaka sasa yuko ofisini, Rais Samia hajamuondoa. Kwa nini? Kwa sababu rais angejua kwamba kura yako ina nguvu ya kumuondoa yeye, angeshafukuza huyu mtu ili asimharibie yeye. Lakini rais hawezi kumuondoa yule kwa sababu anajua kura yako haina maana. Chenye maana ni mitutu ya polisi, ni bunduki atakazonunua, ni maji ya kuwasha. Sasa mimi na Lissu tumesema hivi na chama chetu, hatutaenda kwenye uchaguzi na hatutaruhusu uchaguzi ufanyike ambao kura yako haitakuwa na nguvu. Tunataka kura ya mwananchi iwe na nguvu ili rais akuogope wewe, asiweke watu wajinga kama Chalamila kwenye ofisi. Ili mbunge akisimama bungeni asizungumze kumpongeza rais, azungumze matatizo ya mwananchi. Sisi tuko mpakani hapa kwa sababu Kenya kura inaamua uongozi. Ruto kila siku amekalia mkaa. Komoro ale, uongo kweli? Kila siku. Na hawezi kucheza na wananchi kwa sababu anajua akicheza na wananchi 2027 inakuja hapa. Uongo kweli? Tunataka nchi ya namna hiyo, nchi ambayo ikura ya mwananchi wa Sirari ikipigwa itaenda kwa mtu aliyepigiwa, na huyu mtu atajua Nikicheza na mwananchi huyu sitarudi kwenye ofisi ya umma. Tunaelewana vizuri? Hapo polisi watafanya kazi yako, kwa sababu rais hatakubali polisi amharibie, kwa sababu anajua mimi polisi akiharibu mimi ndio nimeharibu, nitafukuzwa ofisini. Hapo rais au mbunge hatakubali bodaboda aonewe, kwa sababu anajua bodaboda akionewa mimi naondoka ofisini. Temanyaranga mukunyerewa. Wangapi mnaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo watu wa Sirari, sisi tunasema tumeenda kwenye uchaguzi mwaka 2019, wagombea wetu wakaondolewa zaidi ya nusu. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2020, mnajua kilichotokea. Hangenye mwisi nyora na imwigule eti anasimama, mimi sio saizi yako tena mra tata kugusu maachira sina muda huo. Mimi napambana na yule unayemwabudu wewe sasa. Mimi hapa nikikohoa tu maandishi ni nchi nzima. Bado ni mwako manyere. Sumache ndege tongo jikeo gichichihara. Sawa sawa. Mimi ni makamu mwenyekiti bana. Taifa wa chama kikubwa kuliko CCM. CCM wanasema ni chama kikubwa cha nini? CCM ni chama kikubwa cha nini? Cha nini? Kama ni chama kikubwa, ruhusu uchaguzi hapa tuone kati yao na sisi nani chama kikubwa. Uongo kweli? Ndugu zangu, tumesema hivi, uchaguzi wa 2020 mnajua kilichotokea. Tumekwenda 2024 mnajua kilichotokea. Nini kinakufanya uamini kwamba uchaguzi ukifanyika tena 2025 abantu bano hawatafanya waliotufanyia kwenye chaguzi zilizopita tatu? Watafanya yale yale. Uongo kweli? Bazungu baragamba iga kugizungu. Insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Wenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia zile zile na kutegemea tofauti. Yaani uno mugundu gunegetoha uraimia mahindu ronyori rigonera rimwe moka wiki wimia bila gutura kwembore itigetoha kera utegemere iga magonera sasa na abiri urinyoria. Huo ni ukichaa. Wiki ngarapungue zaidi. Uongo kweli? Na sisi hatutaki kufanya hayo mambo. Sisi tunataka mabadiliko ya uchaguzi. Twende na Samia kura kwa debe. Alafu ikule hamole kamera ya Chadema ya egotemwa, TV ya moleka, kila mtu anaona. 1, 2, 3, chirabarwa. Na ukigongwa uende nyumbani. Kwa hiyo sisi ndugu zangu tumeanza hii campaign. Tutazungumza na viongozi wa dini, tutawapelekea ujumbe wetu na kuwafafanulia tuna maana gani. Tutazungumza na mashirika ya kimataifa, tutaeleza maana ya no reform no election ni nini. Tutazungumza na NGOs za ndani, tutaziomba zituunge mkono. Tutazungumza na kila taasisi kwenye nchi hii. Ulimwona mwenyekiti wetu alikuwa anazungumza na mzee Warioba. Tutazungumza na watu maarufu, tutawaomba watuunge mkono. Baada ya hapo, kuanzia mwezi wa 3 tunaanza ziara kusini. Tutakwenda kuunganisha nguvu za Watanzania, kuwaambia kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa Wasira, mnajidanganya sana. Unajua umuntu nkukuserali anajifanya na kufahamu. Na mara nyingi kwenye nchi nyingi mambo yanatokea ya machafuko kwa sababu viongozi huwa wanajifanya tumeisha wafahamu hawa, hili hawawezi kufanya. Sasa nyie, nchi hii nzima hii, hii nchi nzima hii ina wafanyakazi 500,000 tu wa serikali. Hao ni jeshi, polisi, usalama wa taifa, wako 500,000 tu. Wako laki polisi hawa, polisi nchi nzima hawa. Hata hapo Sirari, kwani wako wangapi hapa? Kikiumana Kioruba, kikaumana Kitakasembe, kikaumana Nyansincha, kikaumana polisi watagawanyikaje?
Hata ukisema mmoja mmoja kile kijiji tabana boy. Kwa hiyo acheni kucheza na Watanzania. Acheni kucheza na hasira za Watanzania. Na Bob Marley anasema a hungry man is an angry man. Mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. Watu wetu wana njaa kwa sababu ni njaa ya kutengenezwa. Nyie mnakula mnaacha chakula, watu wengine ngwitegerariga heindanyoli shilingi 10 umeona wananyoli bimena mkorobo. Nasema uongo? Hapa watu wapo hapa, wakati wengine wanamwaga kuku kuliwa na mbwa kwa kodi zenu. Mwingine anafikiria nitapataje shilingi 2000 ninunue dagaa kwenda nyumbani kwangu. Kwenye nchi yenye kila kitu. Kwenye nchi yenye kila kitu. Leo tumekuwa tunazungumza kwamba serikali haiogopi wala kuheshimu wananchi. Leo tarehe 10, jana tarehe 12, mtandao unaitwa Agam wa Saudi Arabia na chombo kikubwa cha Architect kinaitwa ACAP cha Saudi Arabia kimeandika hivi: Saudi Arabia imeitwaa bandari ya Bagamoyo ya Tanzania kuwa sehemu ya uwekezaji wake. Hii bandari ya Bagamoyo ndio bandari kubwa ikijengwa kuliko zote Afrika nzima. Inazidi bandari ya Port Elizabeth, inazidi bandari zote mnazozijua. Ndio bandari ambayo Magufuli aliwahi kusema kwamba alikuta Mchina amesaini mkataba wa miaka 99, na kama mnakumbuka Magufuli akasema aliyesaini huo mkataba ni kichaa. Sasa chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan wameikabidhi, baada ya kuwakabidhi DP World bandari zingine zote, hii ya Bagamoyo ichure babagi mukiri wameikabidhi kwa Saudi Arabia. Tuna nchi hapa. Tuna nchi hapa. Tuna nchi hapa ndugu zangu. Na kwa nini hawa watu hawaogopi kelele ya wananchi? Hawaogopi kwa sababu kura yako haimweki madarakani. Hawa watu wameuza mbuga zetu kwa Waarabu. Wamasai wanafukuzwa kama mbwa kwenye ardhi yao ndani ya nchi yetu. Wameuza madini yetu. Hakuna mradi wowote wanaofikiria wa kuwapatia vijana wetu ajira. Mimi niliwahi kuzungumza bungeni kabla ya reli hii kujengwa na kabla ya kujenga mradi mkubwa wa hydroelectric power ule wa nani, bwawa la Mwalimu Nyerere, nikawauliza kama mnataka kujenga huu mradi, kwa nini kwanza tusitengeneze chuma chetu cha Mchuchuma na Liganga, ili huyu mtu mnayempa hii contract kujenga huu mradi mwambie nondo zote utanunua za Tanzania. Kwa hiyo unampa hela kwa mkono huu, unairudisha kwa mkono. Lakini unapoacha anachukua hela chibitunguli chino chikukusanywa kukura Tarime ichibikone, anaisafirisha kwenda kutengeneza ajira kwenye viwanda vya nje. Hawakunisikiliza. Leo hebu fikiria chuma kilichotumika kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, chuma kinachotumika kujenga reli ya SGR, chuma kinachotumika kutengeneza nondo tunazojengea majumba. Hicho chuma chote sisi tuna chuma cha aina hiyo. Tuna tin ambayo ukiichanganya unaweza kutengeneza mapipa, na ukitengeneza hapa nyumbani ina maana unatoa ajira kwa vijana. Huyo kijana akipata pesa atajenga, fundi atapata hela, fundi atapata nguvu ya kununua simenti, na yeye kiwanda kitaajiri zaidi, pesa itazunguka kwa Watanzania. Lakini kwa roho mbaya hadi mapipa tunaagiza kutoka nje, wakati tunaweza kutengeneza mapipa ndani ya nchi peke yetu kwa kutumia rasilimali zetu. Tunaongozwa na watu ambao ubongo umefika mwisho. Hawawezi kubadili kilimo chetu, hawawezi kubadili elimu yetu, hawawezi kubadili minsi yoyote ya uchumi ya kukuinua wewe, kwa sababu wanataka uwe maskini, kwa sababu maskini hana kauli. Maskini hana kauli. Na Mungu hakutuweka hapa ili tuwe maskini.
Mungu wetu ni mwenye rehema, ndio maana hakutuweka jangwani. Hata wale alioweka jangwani aliwapa mafuta, ndio maana Dubai leo ni matajiri kwa mafuta yao. Sisi tuko kwenye nchi hii tunaendelea kuwa maskini kwa sababu ya uongozi wa hovyo. Unauza bandari yetu pamoja na kelele zilizopigwa zote juu ya DP World na bandari ya Dar es Salaam. Leo bandari ya Bagamoyo imeondoka. Tunaomba sana mtunge mkono, twende tukaangalie namna ya kuokoa hizi rasilimali kwa ajili ya watoto wenu. Hiki chama ndio chama pekee ambacho kitakuja na majibu ya matatizo yenu. Hatukuwezi kuwa na chama ambacho kwa miaka 60 kinazungumza vitu vya kawaida. Dubai kwa miaka michache imebadilika, imekuwa dunia ya kwanza. Dubai ni jangwa. Leo sisi tunazungumza kuhusu shule. Mtu anakuja kuambia shule kujenga darasa eti ni maendeleo. Wewe unaomba kazi ya serikali unakuwa rais. Ulitaka kufanya nini? Wakati si kazi hiyo ni kazi yako. Kujenga zahanati unasema ni maendeleo. Watoto wa watu hawana ajira. Hawa watu hawezi kufikiri. Hawezi kuitoa nchi hapa. Ni kama una mtu mzima, una binti yako ana miaka 21 bado anacheza makopo, aregu kucheza ni yani kebara barurugi mesense kebara. Huyo binti atakuwa amedumaa. Miaka 21 anatakiwa awe ameolewa, aibora na bana. Uongo kweli? Bwana noramutire anacheza ni michango yuye koragambe. Tanzania ndio nchi ya hivyo sasa. Nchi lenye umri mkubwa ambalo limedumazwa na viongozi wanapiga makofi, wanasema mko tayari kuishi maisha ya aina hiyo? Kizazi na kizazi cha nchi hii watoto wetu wanakuwa maskini, wanafanya betting. Walimu wanafanya betting kwa sababu mishahara haitoshi. Walimu wanazungumza kuhusu mikeka sio na nini, kwa sababu maisha ni magumu. Askari wanafanya betting kwa sababu mshahara hautoshelezi. Maisha ni magumu. Tusaidieni tubadilishe nchi hii. Tuna uwezo. Nimefurahishwa sana na alivyokuwa anazungumza Matata. Matata ametuambia kuhusu wakoma, na mimi nitawaambia kuhusu Ujerumani ya Adolf Hitler. Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, Ujerumani ilipigwa na ikashindwa kabisa na zile nchi zilizokuwa zimeungana dhidi ya Ujerumani. Wakawaamuru Wajerumani wawe wanawalipa fidia kwa sababu wao ndio walianzisha vita. Wakapunguza jeshi la Ujerumani kwamba jeshi la waenda kwa miguu lisivuke watu 100,000. Uchumi wa Ujerumani ukaharibika sana. Ujerumani ikafikia sehemu, kwa sababu wazungu wanakula sana mikate, ndio chakula kama ubukima wetu hano. Ilifikia sehemu kununua mkate unaenda na toroli ya Deutschmark. Pesa za Ujerumani zinaitwa Deutschmark. Uichulie toroli ili ujikogoro mkate gumwe. Na huo mkate huupati mpaka foleni, kwa sababu hata unga wa kupika huo mkate haupatikani. Adolf Hitler akawaambia Wajerumani, tukikaa nyumbani tutakufa kwa njaa. Tukienda kupigana tutaenda kwa matumaini kwamba tukishinda tutabadilisha hali hii. Tukifa kwa njaa hatutakufa kwa matumaini. Ni wajibu wenu wa Tanzania kupita kwenye njia ngumu ya matumaini kwamba tukifanikiwa tutabadilisha maisha. Au mkae nyumbani, kifo kiwakute mkiwa nyumbani, anyhow mtakufa tu. Sijui kama mnanielewa. Tuungeni mkono tubadilishe nchi hii. Tuna uwezo huo. Tuna nguvu na akili ya kubadilisha maisha yetu. Tuna nguvu na uwezo wa kubadilisha uchumi wa nchi hii. Asanteni sana. Ungeni chama chetu mkono, jiungeni na chama kwa wingi kwa kadi za kidigitali. Nyang'ana, Leo umesajili watu wangapi? Haijitoshelezi Sirari. Mjisajili kwa wingi, mobene kadi ikyama. Kadi ni shilingi 2500 tu. Na ukitoa hiyo 2500 yako itatuwezesha tupate mafuta mimi na Tundu Lissu tushughulikire abantu bano hari chinso chigosugulikira rubao. Sawa sawa. Sawa sawa. Jiungeni na chama. Tuungeni mkono. Mkiona sijaja, muungeni mlimi mkono hapa, mfanye kazi ya chama. Mjue mimi nitakuwa Tunduma, nitakuwa Mbeya, nitakuwa Lindi, nitakuwa Mtwara, nitakuwa Kigoma. Tunaenda kusaidia nchi yetu, tunataka mabadiliko. Nyie Sirari mmeishaona na mna uwezo wa kujisimamia. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Nimefurahi sana kuonana na nyie. Haya, kunja ngumi tuagane. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, koroga, koroga, koroga. Peoples! Hakuna kitu hapo. Haiwezekani. Hiyo haiwezi kwenda Tanzania nzima eti ndio peoples ya Sirari. Kunja mkono. Ponsu hayo. Na tunamba mahe. Koroga, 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 koroga. Haya, twende kazi. Peoples! Aha. Peoples! Peoples! Hakuna! Hakuna! Mpaka! Mpaka! Stronger! Stronger! Tukiwa pamoja tuna nguvu, ndio maana ya stronger together. Sawa sawa. Stronger! Asanteni sana Sirari, Mungu awabariki.
Asante. Studio, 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 ngoja. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tafadhali usiende hapo kwa kuwa nilipata taarifa ya watu
Mtazamaji wa Jambo TV, tuli hapa kutoka
ninaomba niite
Sirari. Huu ni uwanja wa tarafa na ambapo ni maeneo kabisa ya John Heche, huku ni kijijini kwake.
tusogee hapa ili tupate picha kwa ajili ya zawadi hizi.
Asubuhi tulikuwa pale Kitagasembe ambapo ndipo nyumbani kwake, nyumbani kwao kabisa, kwa babu yake, kwa baba yake, na ndipo ambapo amekulia, na hata sasa akisema amefika Tarime, basi ndipo anapokwenda huko kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wazee pia.
Katibu wa chama kutoka Kahama ajiandae. Wakati huo BAWACHA jimbo la Tarime mjini wajiandae. Baada ya hapo BAWACHA mkoa wajiandae.
Ni wakati ambao umekuwa mwema sana kwa ziara ya kuwa nasi.
Baada ya hapo BAWACHA kanda wajiandae.
Tumeanza na Mheshimiwa Heche kuanzia akiwa anatoka Lamadi, tukaenda naye akiwa anaenda Bunda, tukatoka naye mpaka Tarime mjini.
Baada ya hapo utamalizia na wale watu wetu wa Bwititi.
Tumeona mapokezi makubwa pale uwanja wa Shamba la Bibi, na leo shughuli kubwa imefanyika pale nyumbani kwake ya maombi na maombezi.
Sawa sawa.
Familia yake ilituambia kitu kimoja kwamba wao ni familia inayoamini katika Mungu, kwa hiyo hakuna kitu kinaitwa matambiko itafanyika. Walifanya ibada ya kumwombea kupitia wachungaji, na hata tumeona wakati wanachinja wanyama, tunafahamu wenzetu wa dini ya Kiislamu wao huwa hawali mnyama aliyechinjwa na mtu mwingine tofauti na Muislamu. Tuliona walifanya kuchinja mnyama kupitia ustadhi ambaye ni mchinjaji wa kata ile katika maeneo ambayo anatokea Heche.
Kama una wivu unaweza kupiga vigelegele.
Kwa hiyo wote walikuwa wanafanya jitihada za kuhakikisha kwamba wanachokifanya ni kile ambacho kitampendeza Mungu na kitawapendeza wengi. Akafanyika maombi, wachungaji, maaskofu zaidi ya 7 walikuwa wakimuombea, wamuombea mama zake. Nikisema mama zake, hawa ni wake wa baba yake Heche, Mzee Suguta. Huyu alikuwa na wake 8, na leo pale tulikuwa kuna wake 6 akiwemo mama yake mwenyewe John Wegesa Heche. Sasa ni kumegea siri kwamba baadaye kati utapata exclusive interview. Tumezungumza Jambo TV na mama yake John Wegesa Heche, tumezungumza naye, ametuambia mengi sana. Hivi unafahamu kwamba kuna wakati Heche alishakosa nauli ya kwenda shule. Pengine leo tunamuona amefanikiwa katika siasa na nafasi iliyopo, lakini je, unafahamu kuna wakati ilishindikana Heche akashindwa kwenda shule kwa sababu hakuna ada? Unafahamu kwamba kuna wakati mama au familia yao ilishatolewa vitu nje na ikahamishwa kwa sababu ya yeye Heche tu peke yake. Unafahamu kwamba mama yake amekuwa akilia mara zote. Unafahamu kwamba mama yake anatamani kila nyakati kumwona mwanaye akiwa salama. Unafahamu kwamba mama yake ameshamkataza kabisa asifanye siasa.
Yote hayo naamini huenda huyafahamu, lakini hiyo ni exclusive, nimekumegea machache ambayo tutapata kwenye exclusive interview ambayo tutakuwekea Jambo TV. Kwa hiyo baki nasi, stay tuned, endelea kuwa nasi. Baada ya hapa tutakuwa tuna ziara muhimu sana panapo majaliwa kesho kutwa kule Ikungi Singida, kwenye mapokezi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Mughwai Lissu atapokelewa nyumbani. Leo ni makamu mwenyekiti upande wa bara ameweza kupokelewa hapa kijijini kwa Kitagasembe, lakini akafanya mkutano mkubwa hapa baada ya kufanya mikutano kadha wa kadha siku ya jana. Zoezi linaloendelea pale ni mkutano umeshakamilika tayari, umeisha. Kwa hiyo ni zawadi ndogo ndogo tu zinaendelea kutolewa. Naona wanamkabidhi suti kwa sababu pale alipo Heche ni wakati ambao anahitajika kung'ara sana, anahitajika kupendeza sana, kwa maana lazima awe na mavazi ambayo ni nadhifu na yenye kuvutia. Hapa ni uwanja wa tarafa Sirari Tarime. Uliowaona ni Watanzania na wengine pia ni ndugu zetu kutoka Kenya ambao wamekuja hapa. Sisi tunafurahi wewe kuwa sehemu ya familia yetu ambayo imekuwa nasi. Endelea kutunga mkono kila wakati, endelea kuwa nasi ili kuendelea kupata burudani ya habari kwa wakati, kwa ubora na kwa weledi. Nashukuru sana kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa. Uwe na wakati mwema.
Sio mke wako. Mkisema mke wako mnanijibu mimi. Sasa hiyo ni ya mke wake, sawa. Hiyo ni ya mke wake. Hii hapo ya mama mzazi. Pelekea mama mzazi. Mama mzaa chema. Haya, mama mzaa kamanda. Piga picha, piga picha. Kaa kule katibu mwenyekiti, kaa huku. Piga picha.